Kocha Fadlu ageuka mbogo Msimbazi, ambapo inaelezwa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club aingilia kati sajili tatu, aomba machaguo bora zaidi. Taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sport Club zinaeleza kuwa kocha mkuu amezuia hatua za mwisho za usajili wa wachezaji watatu waliokuwa kwenye rada za klabu. Kwa mjibu wa kocha Fadlu ambaye ameweza kuzuia hatua za mwisho za usajili wa wachezaji huo. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo, ambapo ni Hadim Dia, ambapo kuna mwingine wa pili ni Rodgers Kazi Theo, mchezaji wa tatu ni Miraji Abdalla Zambo. Kocha ameripotiwa kuwaomba viongozi kusitisha uamuzi wa haraka na kutafuta machaguo bora zaidi kabla ya kukamilisha usajili. Ikumbuke kwamba klabu ya Simba ni klabu ambayo ilidai kwamba itafanya usajili, lakini baadaye itasubiri mpaka michuano ya CHAN iweze kuisha ili waone namna ya kupata wachezaji wengine ambao watakuwa na ubora zaidi tofauti na yale machaguo ambayo aliyachagua kocha Fadlu. Kwa mjibu wa taarifa zilizopo ndani ya klabu ya Simba Sport Club zinaeleza kwamba kocha Fadlu ameamua kusitisha au kuzuia kabisa usajili wa wachezaji hao watatu ili kuangalia machaguo yaliyo bora zaidi. Wachezaji hao ambao walikuwa kwenye hatua za mwisho za usajili, basi kocha Fadlu ameweza kuzuia ili apate nafasi ya kusajili wachezaji wengine ambao watakuwa bora zaidi. Kocha Fadlu ambaye usajili wake unafanyika kutokana na ripoti ambayo aliitoa yeye mwenyewe kabla ya kuondoka kwenda mapumziko kwao Afrika Kusini, basi ameweza kuamua kusitisha kabisa usajili wa wachezaji hao watatu na badala yake ameamua kuangalia machaguo ambayo ni bora zaidi ambayo bila shaka atayapata kwenye michuano ya CHAN ambayo inaendelea hivi sasa kwa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Baada ya kuwaona wachezaji hao ndipo ambapo atatoa machaguo yake sahihi na rasmi, na hapo viongozi watawasajili.